Penda naitwa Rachel Debora Nabisheko. Tunakuja kuzungumza maneno ya Mungu, tukiomba Mungu atutangulie.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye nguvu. Ulijua kama itakuwa hivi, uliviandika ukavijua. Mimi ni mwanadamu tu, acha tuzungumze yaliyo yako katika utumishi wetu. Unaelewa kitu gani tunachokitafuta. Acha Roho Mtakatifu au pamoja na sisi katika mazungumzo, katika maneno yako, katika neno takatifu. Wewe zungumza, mimi nipotee, mimi ni mavumbi. Sema mwenyewe Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Kondoo ziko hapa zinasubiri, hazitarudi nyumbani, zinasubiri useme neno katika jina la Yesu, amen.
Jina la Yesu Kristo. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Mwinulie Yesu Kristo mkono. Tunashukuru kwa mchungaji, Mungu akubariki na Mungu akupe nguvu ya kutupa madhabahu. Amena.
Amen.
Ninajua ni tunazungumzia juu ya watumishi, ndio baba? Tuko mbele za Mungu na tunazungumzia juu ya watumishi. Kuna watumishi waimbaji, kuna watumishi wa hapa kanisani, baraza wazee na watumishi waombaji. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Kwa sababu kama mnategemea kitu, mnaona kile kitu hakifiki, manake Mungu alitaka hivyo hivyo. Sisi tuwe tunachukua hii fasi, mbingu zilitaka hivi. Sasa tuzungumze yaliyo ya Mungu, tuache yaliyo yetu. Tunasoma Timotheo wa kwanza. Juu kama kuna mtu anasoma. Timotheo wa kwanza
Timotheo wa kwanza 2.
2 mstari wake wa 8.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Basi nataka waume wasalishe kila mahali,
Nataka wanaume wanaposalisha kila mahali. Nataka wanaume wanapoombeana kila fasi,
huku wakiinua mikono iliyo samani, huku wakiinulia mikono iliyo takatifu pasipo hasira wala majaliano.
huku wakiinua mikono iliyotakaswa, tena bila kujadiliana. Hiyo hao ni watumishi. Nataka wanaume wanapoinua mikono popote wanakuwa wakiombea watu, mikono yao iwe imefanyaje?
Kabisa.
Imetakata. Hapo utaniuliza swali, ni jambo gani? Watumishi wapo watakuelezea. Mungu atuhurumie sana. Soma.
Tunashuka ukenda. Hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri.
Uliacha kamoja kwa wanaume.
Wanaume. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala kujaliana.
Pasipo hasira.
Ndiyo, kosha masomo.
Tuliongelea majadiliano na tunaongelea hasira. Wanaume ndio wa kwanza kuwa na hasira. Kaa chini baba, tungali kwa wanaume. Wanaume ndio wa kwanza kufanya nini? Kuwa na hasira. Na kama hiki kitabu kimeandikwa na Paulo, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Akiandika katika barua zake, akiandikia Timotheo. Amen.
Amen.
Kuambia watu wanaokaa katika habari hizi za Paulo, wanapokaa kwenye Petro, kwenye Paulo yupo, kwenye Timotheo yupo, aonye watu, aonye wakina baba. Amen.
Amen.
Wanakwambia hizi nyaraka za Paulo zenye aliandikia Timotheo, aliandika pamoja na nyaraka ya Tito. Vyote alivyoandikia pamoja akiwa Makedonia, akiandikia Timotheo akiwa Efeso, akimwambia maneno, jitahidi, ambia wanaume watumishi. Mungu Wanaponyosha mikono wahakikishe mikono yao imetakata. Soma Waefeso baba. Soma Timotheo 1:13. 1:3. Timotheo wa kwanza 1:3.
Mateo
1
1:3.
Wa kwanza.
Ndiyo. Kama vile nilivyokusihi ukae Efeso.
Kama vile nilikusihi ukae Efeso. Alimwandikia Timotheo akiwa Efeso. Anamwandikia nyaraka yake ya kwanza. Alikuwa pamoja na Tito. Amen.
Amen.
Mungu atubariki sana.
Asante.
Soma.
Nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia,
Ya alikuwa huko Makedonia akiandika hii barua.
ili wakataze wengine wasifundishe elimu nyingine.
Sisi ni watumishi wa Mungu. Amen.
Amen.
Sisi ni watumishi wa Mungu. Wakataze watu kufundisha elimu nyingine. Amen.
Amen.
Wakataze wasifundishe elimu nyingine. Soma tu. Endelea kusoma.
Tunashuka kwingine. Wala wasiangalie katili na nasaba zilizo za ukomo.
Wasiangalie hadithi. Kiswahili gani?
Hadithi.
Hadithi. Kiswahili kingine? Hadithi ni nini? Amen.
Amen.
Hadithi mnaweza mkasema ni nini? Hapa tunaongea, hapa hatuhubiri. Mungu atubariki. Tulikuwa tunaongea juu ya utumishi, si ndio? Watumishi wengi unakutana anasimama kwenye madhabahu, anaenda kufundisha wenyewe. Lakini Paulo anasema hivi, waambie wasifundishe mambo mengine yanayoleta ya hadithi. Hadithi ndio nilikuwa natafuta mkiswahili kingine ni nini? Hadithi ni nini? Mambo ya historia. Mambo ya historia. Juu kuna watu wako wanakuja na mambo yao ya historia. Mimi nazungumzia utumishi. Utumishi wako uko namna gani? Unaposimama kwenye madhabahu, wewe ni mtumishi. Usianze kutuletea vitu ulivyoliona barabarani. Utusomee neno la Mungu.
Amen.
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 Kuna watu wanakuwaka wakisimama kuhubiri. Anaweza akaendelea kuongea na ayasoma neno la Mungu. Mtu unaposimama hapa, usiseme mambo mengi bila kuongea, bila kusoma Biblia.
Yes.
Amen. Baba, endelea kumalizia hiyo verse.
Tunashuka kwa ile ile.
Ndio.
Wala wasiangalie hadithi na nasaba zilizo na ukomo, ziletazo maswali, wala si madaraka ya Mungu yaliyo katika imani
Ndio. Yanaleta tu mambo mengine ya kujiinua, ya kujivuna. Napaswa kuwa hapa si madaraka inayotoka kwa Mungu, ni madaraka tu ya mtu. Lakini kizuri mtu kutafuta madaraka inayotoka kwa nani?
ya Mungu.
Kwa Mungu. Huyo ndio mtumishi mzuri. Soma.
Basi ufanye hivi. Tunashuka tano.
Ndio.
Walakini mwisho wa agizo hilo ni upendo utokao katika moyo safi na dhamiri njema.
Mwisho wa neno hili, kuambia watumishi, jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Kuambia wahubiri kuwa na upendo. Mtumishi anapaswa kuwa na upendo. Mwimbaji anapaswa kuwa na upendo. Mungu atuhurumie sana. Ukikosa upendo, mwenzako anafanya kitu, wewe unanungunika, mwenzako anahubiri, unakasirika, mwenzako anaombeana, unakasirika, mwenzako anaimba, unakasirika. Hauna upendo, utakuwa mchawi. Kwenye uchawi unaanziaka kwenye wivu. Magovi na bomola kanisa inaanziaka kwenye wivu. Sijui kama naeleweka. Hii maneno inakuonya, inanionya. Hata ukiona mwenzako kwenye biashara yake anafanya biashara, ukiona mwingine anaanza anamsema vibaya, huyo mtu ashasikia wivu. Handa asikuue. Kwa sababu kwenye wivu ndio kwenye shetani anaingilia kati. Mungu atusamehe. Tunasoma 3. Simama tusome 3.
Hiyo wa kwanza 3 mstari wa 14.
3:14.
Inasema nini?
Na kuandikia hayo nikitaraji kuja kwako hivi karibu,
Na kuandikia haya maneno, niko natamani ningekuja kwako.
lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu.
Mungu atubariki.
Amen.
Lakini nikikawia, fundisha watu kuingia kanisani. Amen.
Amen.
Fundisha watu kuingia nyumba ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Kaa sasa kwanza chini baba yangu.
Asante.
Tunafundisha watu kujua kuingia nyumba ya Mungu. Unakutana ni mtumishi mwimbaji. Amen. Lakini utakuta namna anakuja anavaa nguo fupi. Anakuja kuimba. Anasema mfundishe watu namna ya kuenenda katika nyumba ya nani? Ya Mungu. Mtu anakuja anavaa kavazi kafupi na anatoa huduma. Mtu anakuja ameshona nguo yake ya libaya imekatia huku kote, huko wazi. Mwingine anashona hapa pote pako wazi. Mungu atuhurumie. Tufundishe watu kuenenda katika nyumba ya nani? Ya Mungu. Wewe ni mtumishi, angalia nguo gani utakuja na unavaa. Wewe mwimbaji, angalia nguo gani utakuja unavaa. Kuna mivalio ya wavulana hii masiku, sijui kama iko kwetu huku imefika. Huko nakutana na kaka suruali, yani pantalo bana huku chini, bana kapata kadogo sana. Huku juu, Mungu atuhurumie. Huku juu ni kikubwa, lakini kwenye miguu kapeke namba. Sasa unaharibu huduma. Unakutana wengine wavulana, yaani wa vijana, anavaa nguo, anaenda anaishona, akishaishona kisha anaidebedesha, anaishusha. Huyo ni mtumishi. Humu kanisani unakutana anajiweka vizuri, kule anavaa mivalio ya kidunia. Tunapaswa kuwa na tofauti katika utumishi. Mungu atuhurumie sana. Niko kunene wa baba, anaambia wa baba hii, unapaswa kuinua mikono iliyotakata, bila majadiliano, bila hasira. Mtumishi wa Mungu aliye na karama, karama ulizo nazo hazipendi hasira, hazipendi kujadiliana. Twende kwenye mipira ya mipira, maana ni kabumbu au kuangalia mipira, si ndio?
Yes.
Fulani hii timu hii, hao ndio watapiga hao, hao wanaanza pale na wanapigana pale. Wewe Mkristo unaingia mwa ile maneno, na wewe ni mtumishi wa kanisa. Mungu atuhurumie.
Huruma.
Tunapotoka pale twende kwenye vote, kwenye uchaguzi. Mimi namtaka fulani, mimi namtaka fulani. Wewe wewe havikuhusu. Tena kuhusu omba Mungu. Mungu atubariki sana.
Amen.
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 Bila majadiliano. Wanataka wanaume banyoshe mikono pasipo hasira. Kitu gani Mungu alipatia wanaume? Kuomba, kuombea kanisa. Mtu atakuja, mtu mwenye dhambi. Sasa niseme hivi, mtu anakuja tengeneza kwako wewe baba, shemasi wa kanisa. Unanielewa? Na wakati utaweza ukaogopa kwenda kwa mchungaji, anakuvuta wewe mchungaji, wewe shemasi. Baba nataka nitubu. Anakuvuta wewe mwalimu wa kanisa. Nataka nitengeneze. Unakaa nini utatengeneza? Niliua, nilizini. Mungu atuhurumie. Na wewe ushakazini. Twende pole pole, sisi tuko hapa sasa. Ushakazini. Mtu anakuambia na mimi nakuja, nilifanyaka uzinifu, nakuja nitubu. Na wewe ushakazini. Haya maombi yataenda mbinguni. Mtu mwenye dhambi anaenda kuambia mwenye dhambi. Ndio maana wanabashauria baba. Unaponyosha mikono, unyoshe mikono iliyofanya nini? Inayotakata. Wewe umefanya dhambi. Sasa unakuja tena. Mwenzako anakuletea dhambi. Na ni kweli unapoanza kuomba mnainuaka mkono. Mungu tunamwombea samehe dhambi. Hii ni yanga.
Maombi. Maombi yako huwezi pita kama hautakaswi mikono. Kama mikono yako wewe inaenda kunaiweka mkifua cha mwanamke, haiko wako. Haujui kama hao wenyewe wanaongeaka. Kuna watu wako hivi. Leo nakuonya huko mtumishi. Mkono wako haiko kupiga kila mwanamke kwenye kifua. Kuna mtu anaongeaka tu maongezi. Mama fulani. Ile nayo ni dhambi. Usimguse mwanamke mwenyewe iko wako. Mpe mkono msalimu, wewe ni mtumishi. Unaona mama fulani umefanya dhambi. Wanakuambia mkono wako utagusa mke wako. Mungu atuhurumie.
Huruma.
Na kuna wengine nakutana nyinyi waimbaji wa kiume na wa kike. Watu wanafanya mazoezi matiate. Nakutana mimi naenda kumpatia, anachukua mwanamke anamweka mkono hapa, sababu anaimba hivi. Namna wanaimbaka hivi, si wanakamatanaka hivi. Usithubutu. Wewe ni mtumishi. Sijui kama naeleweka.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe. Usithubutu. Wakisema mfanye mikono hivi, wewe fanya tu hivi. Usiende mgusa ule mtoto wa kike. Usimguse hivi, hapana. Mtoto wa kike na wewe mwanaume kuna kuwaka kuko, kuna kuwaka simako. Yes, kuna kuwaka kasinga kakipiga kwa anakuvuta.
Circuit.
Akikuvuta unatoka kwenye utukufu. Watumishi tutajiangalia. Mungu atusaidie sana. Amen. Tutajiangalia namna tutatembea katika Ukristo ili tusimwaibishe Yesu Kristo. Mungu atubariki sana.
Amen.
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 Tutanyosha mikono iliyofanywaje? Iliyotakata, imetakaswa. Usimguse mwanamke haiko wako. Usio kuna wanaume wengi akicheka tu anaanza jimwanga kama ni mwanamke haiko mke wake, kama ni mke wa rafiki yake. Mama fulani mimi nakupendaka sana, mimi nakupendaka sana, mgusa, mimi anamgusa gusa. Nakataza huko mtumishi wa Mungu. Mikono yako inapaswa kuwa iwe safi kila sana dakika. Amen. Tunapaswa kujua kuenenda katika nyumba ya Bwana. Tuko tunachokonola wanaume wajue kwa sababu wana madaraka Mungu aliwapa. Kuna madaraka Mungu aliwapa. Tunaelewana? Kwa nini hawakusema wanawake? Si walisema wanaume hapa. Na ndio maana katika vyumba vya maombi unapaswa mjae wanaume. Wanasema wanaume. Msiachie wamama katika vyumba vya maombi wenyewe. Mjitahidi katika vyumba vya maombi muwe na nguvu kwa sababu ni mamlaka mmepewa na Mungu. Amen.
Amen.
Kwa sababu anaruhusu mwanaume ana nguvu ya kuombea. Amepewa hiyo mamlaka ya kuomba. Mungu atubariki. Lakini watumishi wengi wamekaliwa na shetani. Hawajui waliitiwa nini na Mungu. Hawajui Mungu aliwatia kitu gani. Alikuitia kitu cha maana maisha yako. Mungu atuhurumie sana.
Huruma.
Amen.
Amen.
Tunasoma tena baba. Unamaliza malizia pale kwa chini papo hiyo verse.
Bali kwa Efeso ile moja tunashuka ku 5.
Ndiyo.
Akumbuka tushamaliza, tunashuka ku 6. Wengine wayakosa hayo, wamegeukia maneno ya ubatili, wapenda kuwa walimu wa sheria.
Kuna wengine wamekosa hayo. Mungu atuhurumie.
Huruma.
Wanapenda kuwa walimu wa sheria.
Ingawa hawakuyafahamu wasemayo, wala mambo yale wanayoyanena kwa ubatili.
Maneno hayo wananena kwa ubadili. Nakwambia kanisani mwa Mungu njoni njoni tu, hapana. Kanisani mwa Mungu tutakuwa na mwenendo mzuri. Tutafundisha kanisa letu kuwa la kiroho. Amen.
Amen.
Tutafundisha wanawake kujua kutembea mapenzi ya Mungu.
Amen.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Ili tufikirie viwango vyenye Mungu anataka.
Amen.
Aha, soma Tito.
Some Tito